Siku yako tu.
Na sikutaki, unakanyanga.
Kuna siku unaona venye unaongea hivyo, venye unapiga makelele, kuna siku yako utaongea na hiyo sauti.
Nilikuambia nayo ninakwambia hiyo siku unaomba, hiyo siku unaomba haitafika. Na nilikuambia hapa wewe tutajua wewe na mimi nani mwanaume. Nilikuambia juzi nilikuambia wewe na mimi tutajua ni nani mwanaume. Si mimi ndio mwanaume juu mimi ndio nimezaa Kelly. Si vitu ndio hizi umerudisha kifunguo ya gari. Sasa nitakuwa nabebwa kama mama. Napelekwa mahali nataka.
Mama kuna
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Offer, offer, offer.
Offer, Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Hodari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini.
We. Mbona hii bag inafanana na ile yako Kelly? Mbona inafanana na ile yako?
hizo niko nazo kama tatu.
Ah.
Eh, ndio maana unaona zinafanana.
Yako ya bibi na watoto.
Ndio hiyo sasa.
Hizi nazo ni nini tena? Mam, hizo nazo ni nini? Mbona umeleta vitu za Kelly tena hapa?
Nimemletea nguo zake. Ndio aende kabisa, atoke kwangu sasa.
Kelly anaenda.
Anaenda. Hizi ni vitu za Stephy. Nataka aende. Hizi ni nguo zake, hizi nimemletea. Saa hii angekuwa amejipanga aende sasa. Nimechoka sasa. Nimemwambia nikikuja hapa nifike nipate ako tayari. Nimemletea mali yake yote hapa. Nataka nimpatie saa hii na aondoke hapa aende, sitaki kumuona.
Na wakili sijasikia Kelly akiwa amekutuma.
Nimeenda kuchukua vitu zake zote. Zile ziko hapo kwa nyumba, zile zake nguo tu. Hata alikuja na ile nguo tu yake moja tu hivi alikuja. Hii ni kumhurumia tu. Ndio nimemhurumia tu hii. Kwa hiyo nyumba hana kitu. Kwa hiyo nyumba hana kitu. Nimemletea ile kitu ako concerned nayo. Nguo zake ziko hapa. Aende kabisa, sitaki kumuona.
We.
Kelly, tumefikishana hapo. Tumefikishana mpaka mahali mamako hawezi ogopa hata bedroom yetu. Mamako anaingia mpaka kwa bedroom yangu, amebeba mpaka chupi. Chupi yenye unanitoa, yeye sasa ndiye ananiwekea hapo ndani eti niende. Huu ni mama wa aina gani jameni?
Ndio hivyo, ndio hivyo, unaenda.
Wewe ni mzazi wa aina gani? Uone ukiharibia mtoto wako.
Unaenda. Unaenda kabisa.
Vitu zingine hata ni laana. Wewe huoni kama ni laana?
Wacha nilaaniwe. Wacha nilaaniwe.
Sasa ni nani amekwambia hizo ndio vitu zangu pale kwa hiyo nyumba? Ni nani amekwambia ni hizo vitu peke yake ndio zangu kwa nyumba?
Ndio hizi ndio zako. Ulikuja hata na ile nguo ulikuwa umevaa peke yake, haukukuwa na kitu ingine hapo kwa hiyo nyumba.
Wewe umejua mahali nimefikishana na hizo vitu zangu zenye unafikiria si zangu.
Sijui kama nimechoka na wewe, nimechoka na umenichosha sana na familia yangu yote tu umetuchosha. Kwa hivyo unaenda.
Sasa kama uona sina kitu, si ungechukua hata hizo nguo basi ubaki nazo uvae.
Sitaki.
Na za watoto wangu ziko wapi? Na watoto wangu wako wapi?
Enda, enda ndio mtoto yangu saa hii sasa aanze kuninunulia nguo, sababu tangu ukuje kwa hiyo mboma kijana yangu hajawahi nibaia kitu nguo.
Nikuulize mam, kwani tumeolewa na wewe?
Sitaki maswali.
Tumeolewa na wewe ndio unataka kila kitu ni wewe ukipata?
Sitaki maswali. Hapo nimefika sasa, sitaki maswali yako. Sitaki.
Ama kweli sijaona mwanamke mwenye ana mapepo kama wewe.
Ndio hiyo umeanza kuiona.
Sijaona.
Unaingiaje kwa bedroom yangu?
Usione simba amelala ufikirie amenyeshewa.
Bedroom yangu unaingiaje?
Usijali. Ndio ujue Kelly ni mtoto yangu.
Na ndio unasema mambo na uchawi.
Ndio ujue Kelly ni mtoto yangu. Mali ndio hizi. Hata sijui tu unasubiri nini hapa. Mali tuko nazo hivi tumeshika na mkono.
Kuna siku yako tu.
Na sikutaki, unakanyanga.
Kuna siku unaona venye unaongea hivyo, venye unapiga makelele, kuna siku yako utaongea na hiyo sauti.
Nilikuambia. Na nayo ninakwambia hiyo siku unaomba, hiyo siku unaomba haitafika. Na nilikuambia hapa wewe tutajua wewe na mimi nani mwanaume.
Kelly, nataka watoto wangu. Nataka watoto.
Nilikuambia juzi nilikuambia wewe na mimi tutajua ni nani mwanaume. Si mimi ndio mwanaume juu mimi ndio nimezaa Kelly. Si vitu ndio hizi umerudisha kifunguo ya gari. Sasa nitakuwa nabebwa kama mama. Napelekwa mahali nataka.
Mama, kuna swali huko.
Shika mic kwanza. Acha kupeana mic. Zungumza.
Hili ni aibu gani? Si ungeniambia kama hizi vitu zilikuwa zifike hapo, uniambie nijue.
Mtoto yangu anaharakisha kunipatia ruhusa hizi vitu nirushe hapa, huyu mama aende, huyu sitaki kumuona hapa.
Kwa hivyo wewe ndio umepeana authority.
Nipatie ruhusa vile umenipatia ruhusa niendee vitu zake, wewe ndio umenipatia, nimupatie aende atoke hapa.
Mimi sijapeana authority. Authority ni wewe mwenyewe umepeana, Stephy. Si umepeana ufunguo mwenyewe na ukarudisha kila kitu.
Mimi kifunguu nimekupea ndio uangalie kila kitu chako kama kiko sawa. Si ulikuwa unataka mali irudi kwa mkono yako? Si nilikuwa nakupea, lakini umetumia word gani? Unataka kuandika hizo vitu kwa mamako. Kelly. Haya, mi sina neno. Kama ni hapa ndio mahali tumefikishana, I have no problem. Uchungu yangu ni moja, ujui mahali unaenda, ujui mahali unaenda kabisa. I wish you all the best.
Leo tunalala kwa hiyo nyumba. Leo tunalala kwa hiyo nyumba. Wewe saa hii utaenda kulala kwa saluni. Utaenda kulala kwa hiyo saluni sasa. Leo sisi ndio tunatoka hapa tunaenda kulala kwa hiyo nyumba wewe. Wacha hivyo unasema hapa, unasema mambo sijui, unasema mambo itatufuata nyuma. Kwani wewe ndio nani? Wewe unajua ya kesho aje? Unajua ya kesho aje? Nilikuambia na nilianza kukuambia mwanzo, Kelly ni kijana yangu na ni ndume. Anaweza oa mabibi wale wanataka, na pia hata serikali imeamua mtu aoe bibi 20. Nini unaniambia sasa wewe? Unaniambiaje nini? Usiniambie kitu.
Sijapinga kuoa kwake.
Eh? Na wewe kijana yangu acha kuninyamazia hapa. Amua saa hii hiyo maneno kesi, ama saa hii niharibike kabisa, saa hii nikuwe moto wa kuotea mbali.
Tushakuzoea, tushakuzoea.
Mbona unataka kuharibika mama? Unaharibika kwa nini?
Sasa saa hii naharibika sababu kila kitu yote nimepata sasa. Mali niko nayo sasa nimepata.
Naomba usiharibike. Si mali umerudishiwa?
Sitaki, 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 sitaki unanyamaza hata wewe saa hii nimekusumbiria. Sasa ongea kama mwanaume. Sitaki ukiwa kwa nyumba unaongea na sauti na tukifika studio unanyamaza.
Okay, mali isharudi mama. Kelele mingi ni ya nini?
Oh, ni hivyo basi. Nimeishika na mkono.
Ile ndio ilikuwa agenda kuu. Mali yangu ilikuwa irudi na imerudishwa.
Lakini mama
Kwa hivyo Kelly, ulikuwa unataka mali na mamako mkaongea na yeye mkaamua nitoke.
Najua hawa ni wazazi.
They are always right, si ndio? Kwa sababu nikikupata ulikuwa na hizo mali, si ndio?
Asante kwa kujibu hilo.
Haukukuwa na hiyo mali hapo mwanzo. Tumetafuta sote mpaka ukaona hakuna mtu anaweza kuwa anaweza shughuli chunga hii mali isipokuwa ni mimi. Alafu all of a sudden unakuja unanileta mahali kama hapa, ukaanza na kuniaibisha bila mimi kujua kila kitu kinachoendelea. Kumbe ilikuwa ifike hapa. Thank God I realized this thing ikihappen sahi mapema.
Wewe unaongea nini? Unaongea nini na mali niko ndio hii nimeshika, niko na kila kitu yote hapa, niko na kifunguo, niko na document yote hapa. Unaongea nini? Hii ni maombi, hii si uchawi wewe. Utajua hii ni maombi, si uchawi.
Kwa nini huyu mama anakuanga hivi? Hata kwa boma yake ako tu hivi. Ndio kwa sababu nilikuwa nakaa nje.
Wacha nikuwe hivyo. Wacha nikuwe hivyo, lakini mboma yangu inasimama ayumba yumbi kama hii yako.
Kila saa huwezi kaa mahali unapigiwa makelele.
Stephy, mimi nakushukuru, asante kwa kunirudishia vitu zangu.
Kwa hii muda wote nimekaa nje, nimehangaika, nimekuwa na mawazo mingi, lakini nadhani leo naenda kulala usingizi.
Na watoto.
Watoto, jinsi nimekuambia, niko na mamangu angali hai hapa. Kama ataona ako tayari kuwaachilia, mimi sina shida mahali pa kuwapeleka. They have place.
Nichukue mtoto wangu nipee huyu mama.
Watoto siwezi achilia, watoto siwezi achilia, watoto siwezi achilia.
Ulize mama,
Hata manguo za watoto zote nimeacha kwa nyumba, kila kitu yote ya mtoto nimeacha kwa nyumba. Hii nimemletea nguo zake.
nikuulize, unatakaga kukaa na huyu?
Watoto nitakaa na wao, nitalea watoto, nitalea watoto, ni wangu, nitalea.
Kwani unatakaga kukaa na yeye? Unatakaga kukaa na yeye
Nakwambia watoto nitalea, watoto ni wa mtoto yangu, watoto nitalea.
wapi? Ulikuwa nikiwapata.
Kama wewe, kama nilis, wewe mwanamke,
Wacha nikwambie, mali nimekuachia, ile ni damu yenye ni mimi nimechangia, kuna damu yako hapo.
nakuuliza wewe mwanamke, sasa wewe unaniuliza watoto ni wangu.
We, sione kama nimenyamaza mkafikiria sina kitu la kusema.
Sikiza, sikiza, unajua wanawake wa siku hizi sijui mnalewa na tabia gani. Kama mimi huyu kijana yangu ni mumempeba mimba miezi 9 nikamulea, umekuja kumuona akiwa hivi sasa ukamtaka juu ako na mali. Sasa wewe unaweza niambia watoto na shino kanu, mbona wewe ni mule, mbona yeye ni mumemulea?
Huyu hata tukirudi kwa ukweli, unajua sikumpata akiwa na pesa.
Yeye nimemulea. Yeye nimemulea, amekuwa hivyo, umemuona akiwa kijana smart hivi ukambutaka. Kwa nini nisilee watoto wake wewe?
Hata kijana wako akisema nisikuje nyumbani, alichoka na hiyo makelele yako.
Nimekuambia una aibu wewe na una adabu. Makelele haijalishi,
Sasa hiyo makelele yako iende ikimsaidia.
macho ya chura, macho ya chura hivi ikiwa kwa maji haiwezi kataza ng'ombe kunywa maji.
Mama, naomba niongee kidogo.
Nimekuachia mali, sitaki makelele.
Mama, naomba niongee kidogo tafadhali. Kuhusu hiyo issue ya watoto mama, wenyewe anaweza kuwa ako right in a way. Najua mtoto huwezi mtoa, siwezi mtoanisha mtoto wake na siwezi taka kwa watoto wake, watoto wangu wakose love ya mama yao. Na mtoto huwezi mtoa kwa mama akiwa under age kulingana na sheria mama. So hiyo issue ya watoto, kama anataka watoto, acha aendelee kukaa nao.
Wacha nikuambie, usiniambie hivyo. Hata wewe usiniambie hivyo. Watoto nitakaa na wao, hawataenda. Sitawapeana. Siwapeani. Watoto sipeani.
Unajua ni kwa nini sikutaka kwenda kukupea hizo vitu kwa koti? Naheshimu mvi yako peke yake, ndio kwa sababu siwezi enda kotini, lakini for my kids I can do anything. Hauwezi baki na watoto wangu. Mali nimeacha na watoto wangu nataka. We mtoto wako si nimekuachia? Si umenitolea vitu zangu, mtoto wako nimekuachia. Sasa mtoto wangu pia mi watoto wangu niachie. What kind of woman are you?
Kama ni koti unaenda, kama ni kotini unaenda, kama ni kotini unaenda, enda.
Ah, Kelly, talk to your mom. Ongea na mama yako.
Watoto siachilii. Kijana yangu, watoto siachilii.
Kwani wewe ndio uliwazaa?
Nitalea. Watoto nitalea.
Ndio mama, nimekuambia kulea sio shida, lakini kulingana na sheria hawezi tolewa kwa mama yao wakiwa under age, alafu bado wanahitaji ile upendo ya mama yao.
Ah, mimi nimechoka.
Nimekuambia watoto siachilii. Na sijui kwa nini unisikisi. Watoto sipeani, nakaa na wao. Mimi ndio nitakaa na wao.
Kelly, nimechoka na makelele ya mamako. Watoto wangu kama hao ndio wanaweza fanya tuende kotini, nitaenda. Juu kama ni mali yako nimekupea. Mtoto anatolewa kwa mamake akiwa na miaka 18, watoto wangu hawajafikisha hiyo miaka.
Mama, mbona uelewi?
Enda, enda, enda. Kama ni koti enda.
Siku zote hakuelewa, hataelewa.
Enda. Either koti ndio inaweza amua ichukue hao watoto ikupee koti, lakini kwa saa hii mimi kwangu sitaachilia. Watoto nitaachwa nao.
Sasa ndio tutajua mbivu na mbichi.
Wewe sasa, sasa wewe panga virago zako uende kotini. Nitawaachilia kwa koti, lakini kwa saa hii huwezi toka kwa hiyo mlango.
Nipange virago zangu mwanamke wa aina gani wewe ukiingia bedroomni kwangu ama hata labda umeweka madawa huko venye unasema.
Huwezi ingia kwa watoto wangu hawawezi toka kwa hiyo mlango yangu akienda.
Baki na mali yako, watoto wangu nipe. Simple. Mi sitaki hiyo tabia yako mbaya yenye unatoa nao wake wanao kwa boma ndio utafanya watoto wangu washike tabia mbaya.
Si watoto siachilii. Nakwambia watoto siachilii.
Nipe watoto wangu, sitaki story na wewe.
Kelly, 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 Kelly.
Utanipea.
Naam, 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 naam.
Utaniambia kama tulipata nao hao watoto.
Kelly hebu nikuulize mam, watoto tena na wao umekataa na wao kwa nini?
Huyu mama ana mashetani huyu.
Ha?
Unaona bado wanaendelea tu na kunitusi tu, ananiita shetani.
Nimesema una shetani, sijasema wewe ni shetani.
Watoto nitakaa na wao, siachilii. Sababu watoto ni wa kijana yangu na sitaachilia.
Utanipea. Utanipea. Mi si mnyonge kama Kelly.
Au watoto nitaachilia kama ataenda kotini, labda koti tuende tuongee, nikose kusikika kwa koti, Lakini kwa saa hii watoto hawawezi enda, na nimemletea ile kitu iko kwake, manguo peke yake aende.
Utanipea. Hata hauna aibu kuingia bedroom kwangu.
Hakuna kitu ya mtoto, hakuna kitu ya mtoto nimeweka hapa.
Yeah?
Tano, mamako anaingianga bedroom ni kwako?
Hakuna kitu ya mtoto nimeweka hapa. Hakuna kitu ya mtoto iko hapa.
Tano.
Watoto wako safe, nyumba iko hapo, manguo za mtoto nimeacha hapo, nimebeba ya huyu kabisa peke yake aende. Watoto nitaachwa nao, nitalea. Akitaka aende koti. Aende kotini, tukutanie huko.
Kelly, can you solve this please? Watoto ni watu very delicate, very very delicate. Can you please solve this?
Kama mwenye alizalisha nje ndio umeshindwa kwenda kuchukua wangu ndio unataka kuchukua na unitaki. Mali yako ndio hiyo, hao watoto ndio mali yenye nimebaki nayo na siwaachi.
Kelly, solve this tafadhali.
Mama, mi nakuomba mambo ya watoto achana nayo. Sema turudishia mali ambayo tulikuwa tunahitaji.
Tena unaongea hivyo na hata sijafanya transaction. My friend.
Mambo ya watoto achana nayo.
Ho, cheza na mimi.
Mtoto yangu,
Ni mali nimekupea na jina haijabadilishwa.
ninakuuliza, nakuuliza, kwani umekandiwa chapati wewe ikakaliwa wewe?
Sio hivyo mama.
Umetengenezewa chapati ukakaliwa?
Sio hivyo mama.
Watoto sipeani.
Mama.
Ndio hivyo unaniona, najua kuna sheria, lakini watoto siachilii ng'o, nitaachwa na wao.
Kwa nini na Vayo pia ako na watoto?
Nitakaa na watoto.
Mama.
Si ulisema Vayo ni anafaa ako na watoto, chukua ukae na wao. Tena mwenye humtaki ndio unataka watoto wake.
Mama.
Kwa nini?
Mama.
Ama kweli pia mimi niko na thamani. Kumbe sikuwa najua kama nina thamani.
Mama. Naomba uvunjike na wachana hii.
Kwa nini wewe unaachilia watoto waende?
Naomba unisikize, achana na mambo ya watoto kwa sababu issue ilikuwa mali imeletwa, mali imerudishwa kwa njia safi na bado haijarudishwa fully. Yafaa tuende tufanye 1 2 3 kubadilisha hiyo mali. Kwa sababu ukianza kuleta mfurutano ya watoto nini nani tujamaliza hii kesi hii, naona mambo itakuja kukwama hapa. Sawa?
Mama, unasemaje hapo?
Sitaki.
We. Steffi. What's happening here?
Mi sijui. Sijui. Na kama boma zote ziko kama vile boma yenye niko. I'm tired. Nimechoka. Mtu atake mali tena we mwenyewe hakutaki, ashasema mpaka unatumia madawa wewe uenda kwa mganga, tena anakwamia watoto wako na hakutaki. Huyu ndio ule kesho atatukana mtoto wangu, kafanye ujinga, sijui mamako anafanya nini, na anatukana mjukuu wake labda. Mimi wajukuu wake ni wavayo, anipe tu hao wangu, hao wabaya, mimi ni mbaya, tayari anipe hao watoto wangu, sina shida. Hiyo ndio mali yenye nafikiri niko nayo sasa.
Na hebu nikuulize wewe.
Anipe tu wanangu.
Hao watoto unasema sijui ni wanani, ni wanani. Ni watoto, hao ni watoto unaniambia ni wanani wewe?
Ati ni wanani?
Hao watoto unaniambia sijui ni wanani?
Na kama mtu humtaki watoto wake, unakwamia kazi gani?
Ni wanani? Na kwani kijana yangu ako na watoto wangapi hao unaniambia sijui watoto ni wanani?
Mimi nimechoka kupiga makelele, unanifundisha tabia mbaya.
Mimi najua watoto wa kijana yangu ni watoto wangapi?
Hebu achana na mimi.
Wawili. Na usitake saa hii tukosane na wewe saa hii mbaya sana.
Tukosane tu, tukosane mam. Tukosane na document uko nazo na sijabadilisha chochote haki. Utanitafuta hii Nairobi unikose.
Nakuambia hii huwezi pata na mkono yako.
Sina haja nayo.
Huwezi pata na wao watoto unaniambia ni watoto wa aina gani wewe?
Kwani kuna kaburi yenye naingia na nyumba mimi? Kuna kaburi naingia na gari? Kuna kaburi naingia na gari na we.
Lakini utaenda hivyo, utaenda hivyo, ulikuja hivyo. Na huwezi enda na watoto, watoto ni wa kijana yangu.
Nimemaliza miaka ngapi? Sikukuwa nakata mboga barabarani mimi. Na sikukuwa natembeleza manguo kwa njia nikihoko. Uniangalie vizuri. Vitu za mwanao chukua. Wanangu nipe.
Kelly.
Yes.
Tatua hii kesi, tatua tafadhali na kuomba.
Na Kelly nakwambia namngoja mamako hivi. Kitakuja kunuka siku moja, namngoja hivi. Akiniita tu Steffi, atakujalia, nitamwangalia tu hivi. Namngoja. Chukua mbadilishie jina, mimi sina neno. Documents ndio hizi. Mtu hawezi lala, hawezi kula, hawezi tembea na amani kisa na maana documents. Utafikiri ni chakula, utafikiri ni usingizi. Chukua. Lakini watoto wangu unipe. La sivyo, munitafute kugeuza hiyo jina mpaka mshangae.
Mama naomba hili.
Mnipe watoto wangu eh.
Mama naomba ile swala la watoto achana nalo kwanza, tushughulikie haya.
Hizi document hazijabadilishwa bado. Na lazima zikibadilishwa lazima akuwe karibu. Tutamhitaji mama.
Tuhitaji nani?
Tunamhitaji ndio kubadilisha hizi documents, nifanye transfer. Bila yeye sitafanya. Na sasa unajua ukianza kuleta hasira nini nini na maneno mingi, kuanza kuvutana hivi, haitakuwa sawa.
Mimi niko tayari naenda. Begi amelileta, amesema kuna manguo zangu. Naenda na begi na watoto wangu naenda kuwachukua. Basi. Sina story nyingine, hata vurugu sina. Juu kwa kati kila siku sinaga hiyo vurugu mimi. Anipe tu watoto wangu, bagi langu mshaniwekea hivi. Sasa sijui hata zile umechukua mpaka zile chupi nile. Surely Kelly mamako anaweza enda mpaka anu na zile chupi zenye na tunaekaga chupi mahali pamoja, umechagua aje chupi zangu?
Enda ukanunua ingine. Hiyo sijaona, hiyo sijaona hiyo unasema, na siwezi angalia.
Na si una tabia mbaya mama.
Nimekuchukua hata nakwambia ulikuja kwa kijana yangu kama hata una na ile umepata, hiyo ile umepata ndio utaenda nayo.
Alipenda huyo huyo mwenye anatembea uchi bila ndio apate hapo kwake.
Basi hiyo mali si ndio nakwambia ni ya kijana yangu basi.
Mwanamume ana roho chafu kama nini? Chukua hizo chupi zangu uvae basi, hizo ziko kwa kamba.
Na usinitusi, usinitusi. Usinitusi. Na ndio maana nimekuambia kwangu wewe mimi hata siwezi ni, hata ingekuwa wewe ni mwanamke mzuri na unaweza tamani ukae kwangu, hata hii mambo yote ungeniambia.
Nitakuambia ukweli, ukweli ni chungu, ukweli ni chungu sana. Sitamani sasa, sitamani.
Wakati tulianzana wewe ungetafuta ile njia utanipembeleza, utanileta chini, lakini wewe unanionyesha kiburi tu, kiburi tu ndio unanijaa na kiburi tu, unanionyesha kiburi tu juu uko na kijana yangu.
Mtu bembeleza mtu mwenye amekubali kubembelezeka. Wewe ndio ulikuja tayari na kiburi, alafu unataka nikuonyeshe unyonge.
Kelly, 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 Kelly.
Mama, kichwa itaanza kuniuma saa hizi. Ndio.
Mali nishampea.
Hizi fununu nasikia ati Vayo anakuja tena kufanya nini? Vayo anakuja kufanya nini mama? Yeah? Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Vayo anakuja kufanya nini?
Mi sijaita Vayo.
Yeah?
Mi sijaita Vayo mala.